Pia nimeligundua tatizo jingine kubwa la watu kutumia vibaya misamaha ya serikali. Hata mkienda mahospitalini mtayakuta haya. Wanasema wazee ni bure kwenye matibabu. Lakini unamkuta mzee amepaki Prado hapo, kweli kabisa ana miaka 60, kweli ni mzee, lakini anakwenda ndani kuvizia Panadol ya shilingi 500. Huo utaratibu hauwezi kuwepo. Tunachokimaanisha ni wazee wenye umri huo ila wasio na uwezo. Lakini mtakumbuka kutokuwa na uwezo ni relative. Yaani sheria haijasema vizuri sana kwamba hivi mwenye uwezo anaishia shilingi ngapi. Kwa hiyo pia kumekuwa kuna kakitendawili haka ka watu kupoteza hiyo falsafa ya kutumia vibaya misamaha ya nini? Ya serikali. Lakini kumbe serikali ina nia njema kwamba mzee huyu asiye na uwezo atibiwe bure, mtoto chini ya miaka 5 atibiwe bure, wajawazito hawa na wao wapewe kipaumbele ili tupunguze vifo vya mama na mtoto. Lakini naye mjamzito naye akiambia bwana, hebu changia basi vifaa tu kwa ajili yako mwenyewe. Tumeishiwa hapa, watu simu kwa mkuu wa mkoa. Eti wajawazito siku hizi tunatozwa. Kwani mimi nidhani waanze kuuliza nilistahili kubeba mimba? Ndio jambo la msingi hili. Kwa sababu kujifungua ukiwa na kitu tumboni lazima kitoke sasa. Sasa unajifunguaje? Sasa ni kukaa tu kwa pamoja huko hospitalini. Nadhani RMO yupo hapa. RMO nadhani yupo. Nadhani unaelewa hii nalolisema. Kuna gharama kubwa sana za uendeshaji. Lakini pale serikali inapoamua kufanya vitu vya msingi, tusilete tena mizaha kwenye zile exemption ambazo watu wanaweza kupata. Mwingine kule Mbeya watu walikuwa wanalalamika, niliona kule. Sisi tunawekaje mochwari 20,000 kwa siku? Mkuu, haiwezekani, hii ni nchi yetu. Nikasema sikilizeni, kwa nini msitusaidie kwenye nyumba yako ya vyumba 4 kimoja kitenge kuwa mochwari ya familia? Ndio, ili tupunguze maneno. Kwa hiyo nikijibu hivi watu wanasema huyu bwana mdogo jeuri. Sio jeuri. Sasa kama unaona huku ni gharama, tenga chumba kimoja kuliko vyumba 4 vyote useme hiki cha mgeni, hiki cha wageni wa kike. Tenga kingine, sema hapa ni mochwari ya familia. Nitaimba wimbo gani hata nikifika katika nchi ya ahadi? Lakini Mungu akamwambia, Bwana wewe twende na kasi utafika. Ambia kwa sababu Bwana alimwambia Joshua.